Habari wapendwa, kwa wale ambao wameomba nielekeze guberi ya tobo inakatwa hivi, utapima shingo inchi 3 na kwa nusu inchi shingo ya nyuma, na mbele utapima inchi 4. Baada ya kumaliza hapo utapima inchi 1.5 kwa ajili ya kulazia bega. Kitambaa kinatakiwa kiwe mita 3 na utakunja mara 4 kama unavyoona. Baada ya kumaliza hapo utapima kwapa inchi 9, kifua inchi 16 na hipsi utapima inchi 21. Na baada ya kumaliza utanyoosha mstari. Baada ya kumaliza hapo utaingiza vipimo vyako vya mzunguko kwa kuingiza kwenye kifua utapima inchi 11, kwenye tumbo utapima inchi 10 na kwenye hipsi utapima inchi 12. Baada hapo utatoa shape kama hivi ambavyo unaniona mimi natoa. Na baada ya kumaliza hapo utatoa kiduara hivi, hichi ndo hiyo tobo yenyewe, kwa utatoa kiduara kama hivyo, na baada hapo utakata kipande chako kama unavyoona. Utabana na pini ili unapokata uweze kukata kwa usahihi. Kwa utaanza kukata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata, ndivyo utakavyo kata. Kumbuka hapa tunakata kipande cha mbele na nyuma. Kwa baada ya kumaliza kukata utaondoa kipande cha nyuma ili uweze kukata shingo ya kipande cha mbele. Na shingo ya kipande cha mbele utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa utakata na kupasua hapo mbele kama hivi ambavyo unaniona mimi nafanya. Kwa baada hapo tuende tukaone jinsi gani ya kushona. Jinsi ya kushona guberi hii ya tobo, kwanza kabisa utaanza kwa kuunganisha mabega. Baada ya kuunganisha mabega, sasa huku ni nyuma, unachotakiwa kufanya ni kugeuza mbele kama hivi. Baada ya kugeuza mbele, unachotakiwa kufanya sasa, utachukua kipande chako hichi ambako huku ndo mbele, utafanya hivi, utageuza kipande chako kama hivi. Unavyoniona nageuza ndivyo utakavyofanya ili uweze kushona kwa urahisi. Kwa utageuza kama hivyo shimo lako na utakuja utashikilia na ile ya nyuma. Baada hapo utabana pini ili kupata urahisi wa kuishona. Baada ya kubana na pini utakuja kwenye cherehani na utashona kama hivi. Baada ya kumaliza kushona itaonekana kama hivi. Kwa unachotakiwa kufanya wewe ni kugongea nyuzi Kwa nje ili kiweze kulala vizuri, au ikiwezekana unaweza ukageuza na kukatakata, lakini vizuri zaidi kama utageuza na kugongea nyuzi kama hivi. Baada ya kugongea tobo lako litaonekana kama hivi. Umeona, huku ni nje, kwa zile nyama zitakuwa ndani kama kawaida, kama unavyoona. Na upande wa pili utafanya hivyo hivyo, na hii itakuwa ndo sehemu ya kupitisha kamba. Kwa hiyo hivi ndivyo linavyoshonwa hilo guberi la tobo. Asanteni.